Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnati wal jamaa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi hathana bitaa wa ala alihi wa sahbihi ulil huda washajaa. Langu jina naitwa Ustadh Maalim Ibn Umar. Karibu sana mtazamaji wa Rhapta Channel, na leo tupo ndani ya Ramadhani ya 8. Wanazuoni wanatuambia ashuhuri ka auladi Yaqub, miezi hii ni kama watoto wa Saidina Yaqub. Saidina Yaqub alikuwa na watoto 12, Yusuf na ndugu zake 12, 11. Ndio maana wanazuoni wakaifananisha miezi na watoto wa Saidina Yaqub, kwamba Saidina Yaqub katika watoto wake 12 aliyekuwa akimpenda sana alikuwa ni Saidina Yusuf. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi 12 ya mwaka, mwezi anaupenda sana ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Lakini kama haitoshi, watoto wa Saidina Yaqub walisamehewa madhambi yao kwa kupitia ndugu yao Saidina Yusuf, wakafutiwa madhambi yao. Lakini pia waumini Waislamu husamehewa madhambi yetu katika miezi 11 iliyopita, husamehewa katika mwezi huu wa Ramadhan. Lakini baba yake Yusuf, Saidina Yaqub, alirejesha nuru ya macho yake baada ya kuwa ameletewa nguo ya Saidina Yusuf. Pindi alipoinusa akarejesha nuru ya macho yake. Lakini pia sisi unapoingia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huwa tunapata zile harufu kwa kufanya taat na khairati katika mwezi huu wa Ramadhani. Tunapata kufunguliwa macho yetu, tunapata kufunguliwa macho yetu kwa kupata zile nuru na harufu za mwezi huu wa Ramadhani. Lakini pia macho yapo sampuli mbili, kuna basar na basira. Kuna jicho hili la kawaida, lakini pia kuna jicho lile la ndani ya moyo. Kwa hivyo jicho la ndani ya moyo linafunguliwa kwa kunusa harufu za mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu jicho la moyo linakuwa limeziba, unakuwa umetazama kabla ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umetazama mambo mengi, mambo yasiyofaa. Jicho la moyo unakuwa unaziba, huoni chochote kabisa. Kwa hivyo unapoingia Ramadhani unapata nuru ya kufunguliwa jicho la moyo, unakuwa unapata nuru kwa kufanya taat na mambo ya khairat. Lakini kama haitoshi, maswahaba kabla ya Ramadhani walikuwa wakiupokea mwezi wa Ramadhani miezi 6 kabla, lakini pia vile vile walikuwa wakiusindikiza mwezi wa Ramadhani miezi 6 baada. Kwa hivyo ukitizama maswahaba hawa mwaka wao mzima ulikuwa ni Ramadhani. Na hivyo basi unaambiwa ama tunaambiwa kwamba mtu mwenye kuishi maisha yake kiramadhani, basi akhira yake itakuwa ni Eid. Hivyo basi mtazamaji, inawezekana tukaishi mimi na wewe baada hata ya Ramadhani, tukaishi maisha yetu kiramadhani Ramadhani kwa kuisindikiza, lakini pia vile vile tukaipokea mwaka ujao kwa miezi 6 kama ilivyokuwa maswahaba, ili akhira yetu mimi na wewe ije kuwa ni Eid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa waja wake wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Rhapta Channel, lakini pia vile vile usisahau kushare, kucomment na kulike. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.